Simba wiki 2025.
Kuchangia timu yetu kuweza kupata mapato zaidi.
Niko na KAY Mziwanda hapa, mimi napiga naye story. Iko vizuri?
Kwa hiyo nawasihi kuendelea kuichangia timu yetu kuweza
Baridi ni kali sana.
Alizoeleki yani.
Kwanza jana umelala na nani?
kufungua hizo akaunti na kupata kadi maalum ambazo zinakuwa na brandi
Peke yangu. Ila nimelala kama nilivyotoka Dar.
Umejitupa.
ya Simba.
Nimejitupa tu.
Na kwa hapa tuna banda yetu pale,
Hatari.
Bwana Mafinga kuna baridi, kuna upepo.
unaweza sasa hivi ukaenda ukafungua na ukapata akaunti yako pamoja na hiyo kadi ya Simba.
Huu ni unyunyu. Mzee.
Mwagika.
Kwa hiyo na washukuru sana wana Simba na
Huku mimi sikai hata kwa fimbo huku. We sky. We.
Bwana kwenye lile jambo lako nalo idea akitokea Mafinga.
uongozi wa Simba kwa kuweza kuiheshimisha Mafinga kuleta uzinduzi hapa, na kwa mkoa wa Iringa,
Hapana. Hiyo ndo na hivi. We.
Full stop.
vituo vyote vya leki hapa pamoja na
Najua linawaka.
Yaani nakupasua baridi huku nakupoza.
Iringa tumepata bahati baada ya kuzinduliwa Dar kwa mikoani, sisi ni watu wa kwanza kuweza kutumia hiyo huduma.
Nilichogundua huku hata maji yani nimekunywa chai asubuhi nimeungua. Sababu nilikuwa nahisi ni ya baridi.
Kwa hiyo tunawasihi muendelee
Unajimiminia tu kumbe ni ya moto.
Mzee.
kuisapoti timu yetu
Bwana wewe.
Hatari.
Bwana uzinduzi tumeshaushuhudia hapa.
kwa kuweza kulipa kwa kutumia huduma hiyo ya kuskani au
Tupe experience kwanza, Mafinga umewaonaje hivi watakuja da?
Kwa staili lazima waje.
kulipa kwa lipa namba ili tuisapoti Simba yetu.
Hawajai kufeli. Hawa ndio matajiri wa Mafinga. Wameuheshimisha uzinduzi wa Simba Day na wamedhihirisha ni kwa nini mwaka huu tumekuja kuzindulia hapa.
Ndugu zangu wana Mafinga, tumefikia tamati ya shughuli yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba, na hii ni kusema kwamba rasmi sasa wiki ya Simba
Mwaka jana ilikuwa ni Morogoro, lakini mwaka huu tumekuja Mafinga. Wametisha. Yani tunaweza tukasema wamecheza kama Maema.
Sio Pele tena.
imezinduliwa.
Maema. Anaitwa nani?
Sio Pele tena.
Lakini leo asubuhi
Ni Maema sasa hivi.
Maema sasa hivi.
tulitembelea hospitali ya Mafinga hapo, tukakutana na viongozi wa hospitali na wakatueleza ombi lao la
Sawa bwana. Bwana, mimi nataka unipe tu za ndani. Jana nimekuona wewe ukiwa pembeni pembeni hapa na Ahmed Ally. Hujapewa za ndani?
Za nini sasa?
kutaka kujenga
Za nini?
Si tunasikia tu kwamba sijui mmeomba tarehe ya ngao ya jamii.
sehemu ambayo watu watapumzika na kufanya ibada wakati wanakwenda kuchukua miili
Hatujaomba chochote na dabi ipo. Dabi ipo.
Mnaitaka?
ya ndugu zao.
Ya, kwani tusitake?
Na sisi Simba Mafinga tumekubali hilo na tutajenga
Sasa wanasimba wengine wanajiuliza hizi nguvu nyinyi wengine mnazipata wapi za kuitaka dabi?
Kwa sababu tuna Selemani Mwalimu Gomez mfalme.
eneo hilo kwa maslahi ya wanasimba.
Tuna Bajama au Bajami.
Bajamu.
Bajamu.
Ninafahamu kwa matajiri
Bajama sijui bajamu.
Wewe mwenyewe mjui.
waliopo hapa Mafinga, hiyo ni kazi ya siku moja tu.
Chali mwaka huu.
Tumefanya usajili mzuri. Yes, mzuri ambao utakuwa mtu wa hovyo kama usipopongeza kwa ambacho kimefanyika.
Gharama yake ni milioni 23. Tunajenga hapo, tunaweka nembo yetu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuisaidia jamii, kuisaidia serikali na kuwasaidia Mafinga.
Na uzuri msimu huu tumesajili na mwalimu. Yaani mwalimu ndo anasema namtaka Wilson Nangu anayekaba paka pumzi za watu.
Nyote mnafahamu umuhimu wa jambo hilo.
Namtaka goalkeeper wa JKT.
Najua mwenyekiti atazungumza na matajiri
Anapatiwa.
Kwani washafungua?
wenzake wana Simba kutoka kwenye makampuni mbalimbali, hilo jambo tutalifanikisha.
Ni wachezaji wetu, kwani ni uongo? Wachezaji wetu sisi. Goalkeeper wa JKT na Wilson Nangu ni wachezaji halali wa Simba Sports.
Lakini kwa kuwa sisi ni watu wa nguvu moja, nataka kila mwana Simba wa Mafinga
Bwana Nangu milioni 90.
Hela imeingia pale.
naye ashiriki katika jambo hili,
Hela ipo. Hela ipo tajiri.
Kumbe yale maneno ya tajiri yale ya milioni 87 kumbe ilikuwa ni babaisha bwege tu.
hata kwa shilingi 500 yako wewe shiriki, alafu patakapobaki
Mpira ni gharama kaka.
Kwa babaisha bwege yale watu
watakuja kumalizia
Ukitaka
kuwatoa tu kwenye mstari.
matajiri wa Mafinga kupitia tawi la Simba Mafinga.
kama unahisi unaibiwa, anzisha timu yako. Anzisha timu yako afu uone.
Huku kwenye hela waachie watu wenyewe.
Sasa basi, Hans, chukua hichi kuna hela ziliwekwa zimetoka?
Hela nyingi.
Zipo. Weka hapo.
Kwenye hela hapo umestaki.
DJ, tuwekee nyimbo za Mbosso hapo.
Kwenye hela hapo umesimama kwanza.
Wana Simba tuwapite. Weka hapo.
Wale, sina hela ya jezi, kwa hiyo nifikia hela nimeshtuka.
Weka hapo nyimbo Wana Simba tunapita hapo, tunadondosha hela yetu kwa ajili ya kujenga eneo letu hilo.
Unajua kukosa jezi ya mnyama ni kama kukosa pumzi. Yaani kukosa jezi ya mnyama ya msimu huu ni kama kukosa pumzi.
Haya, tuanzeje? Bismillah.
Jezi imepita nchi 10 mpaka ifike Dar es Salaam.
5,000 unapita tu unatumbukiza kwenye kapu unatembea.
Tanzania ni nchi ya 11.
Tusijazane hapa.
Bwana wewe.
Jezi ya mnyama ya msimu imepita nchi 10 kaka.
Kupitia anga maji.
Vyovyote tu vile, lakini imepita nchi 10. Hispania, umenielewa?
Wewe ni bobo sijui ile
Canada, Cameroon, Ala, jezi imepita nchi 10.
bana.
Ya 11 ni Tanzania. Jezi ya kuskani. Jezi kwenye joto inakupa baridi, kwenye baridi inakupa joto. Jezi hatari.
Kumbe ni
Jezi ambayo haina maelezo mengi. Sio jezi yani unatumia nguvu kuielezea. Jezi ni short and clear. Short and clear.
kisimamisha anaonekana huyu mnyama amesimama.
Jezi ya taifa.
Hataki maelezo.
Hii jezi, wenzao kuna watu wamezindua jezi, wanasema eti jezi ya kwenda ukweni. Ile sio jezi ya kwenda ukweni. Ile jezi wao waliozindua, jezi na maelezo mengi kama kitu gani?
Unaweza ukaenda ukwenye ukafukuzwa.
Sio tu kafukuzwa, sio tu mke tu.
Bwana wewe ni moja kati ya watu huna hela.
Sio tu mke, hata chakula upewi ile jezi yao ukweni, unafukuzwa.
Unaweza ukaulizwa kwa nini umevaa hiyo jezi?
Wana Simba watajichukulia jezi zao, watavaa, watapendeza. Tunakutana Simba Day tarehe 10. Jezi haina mambo mengi kaka.
Bana.
Hiyo jezi hata mikopo.
Ya nini? Mikopo ya nini? Wake
Inafuta mikopo kama unadai wenyewe watu ndio mnakopa kopa sana kwenye simu.
Unamaanisha mikopo ya hela.
Ndio maana nimekuambia Simba ni kama, yani Simba ni hewa. Ukikosa jezi ya Simba msimu huu ni hewa. Ukikosa kupumua, yani bila kuvaa jezi ya Simba kupumua kwako kutakuwa ni kwa mashaka. Na ndio maana hata sehemu yake iliyoenda kuzinduliwa ni classic. Kuiona tu ni 250,000, wewe uogope kuiona tu.
Unatakiwa uikatie tiketi kwanza.
Sio unaenda tu unapostiwa postiwa tu, umekopa bando, unaanza kupostia watu tumezindua huku.
Unapostiwa postiwa.
Sasa bora iwe jezi. Yaani zile jezi wenzetu, zile nguo zao wamezindua wenzetu. Mtu mwenye shingo nene, ukiwa na stress upati tabu ya kujinyonga. Unatumia ile jezi yao. Si unaona inavyokaa baba? Mimi nitaka kumnunulia baba yangu, nikaona ya nini? Baba yangu bado nampenda. Akiwa na mawazo yake mashambani huko vitu vimeharibika, akiwa amevaa ile jezi.
Anajining'iniza tu.
Sasa je,
Bwana
jezi ya mnyama kaka haijawahi kutokea. Haijawahi. Jayrutty anakuja kufanya jambo la ajabu.
Anakuja kudhihirisha au
Yaani hiyo jezi hata uuze 500,000. Yaani hiyo sasa, yaani hiyo yenyewe kuuza hiyo sijui 45,000 ni kuikosea heshima
Sawa sawa umetoa kuku. Umesikitika sana.
vibaya mno, kwa sababu ni jezi ambayo ukipeleka mbuga za wanyama, wanyama wanakusujudia. Sijui unanielewa?
Wanakuuliza unataka nini?
Wanyama wanakusujudia. Sijui unanielewa? Na ni tiba pia kwa wene chuki, roho mbaya, wivu, visokoro kwinyo, harara, upele, chunusi.
Bwana wewe. Kumbe kwenye posti zile wale ni watu wenye wivu wale walio posti ule uchafu uchafu unaendelea mitandaoni.
Alafu wamezipiga vibaya sasa.
Aliyepiga bwana ile picha anatumia kiswaswadu.
Sio tu kizwazwadu, hiyo ndo roho mbaya tunaizungumzia hapa.
Unakuwa na roho mbaya hadi simu yako.
Sasa ile jezi ya msimu huu inatibu hivyo vitu. Ni rahisi sana.
Okay.
Mix by jezi ya Simba. Sio mix by yes, mix by jezi ya Simba.
Inamixiwa.
Hatari lakini ni salama.
Sawa bwana, tuambie neno moja la lolote lile watu wa Mafinga kuelekea Simba Day.
Huu mji wao au wanakaa na mafriza na watu waambii.
Wamewafungulia saizi.
Eti saizi ndo wanasema kuna joto.
Ila kwa sababu jezi mpya za Simba zinaokoa hiyo baridi sijui nini na nini.
Zikija zitauzwa sana Mafinga, mikoa ya baridi baridi, kwa sababu kukiwa na baridi inakupa joto. Kuna namna unaiscan. Inakuletea baridi. Unachagua unyevu, mvuke mvuke ama ile joto yenyewe.
Kumbe jezi ya Simba ukiskani tu inakuja joto, baridi ndani yako. Chochote kile unachokitaka.
Na ndio maana ya jezi ya ajabu. Haijawahi kutokea.
Okay.
Wana Mafinga nafikiri watakuja kwa wingi sana. Hajawahi kutuangusha. Yaani hawa matajiri wa Mafinga hawajawahi kuiangusha Simba Sports.
Sawa, hivi hapa tupo mkoa gani? Huu ni mkoa wa Mafinga huu.
Hapa.
Tupo mkoa wa Mafinga huu.
Mafinga.
Alafu tunaenda wilayani kule Iringa kule.
Mafinga.
Alafu tunaenda mjini Iringa. Tupo mkoa wa Mafinga tunaenda mjini Iringa. Au we hii wilaya au mkoa? Mafinga.
Kwani Mafinga na Iringa si viko pamoja? Au?
Unajua ndio nimechanganyikiwa hapo ujue Mafinga na Iringa. Mkoa ni nini? Ndio nimejiuliza sana. Ahmed amekuja
Mkoa si Mbeya au
kumbe mkoa ni Mbeya alafu Mafinga? Mafinga na Iringa.
wilaya? Nini Iringa? Iringa si ndo mkoa?
Iringa ndo mkoa. So Mafinga? Ah bwana, uone sasa wewe unanichanganya.
Mafinga ni wilaya bwana. Wewe ndio unachanganya.
Wewe unanichanganya.
Mafinga ni wilaya, acha kunipigisha shoti.
Hapa tupo mkoani Mafinga.
Hapa tuko wilaya ya Mafinga, mkoa wa Iringa, aka kwa Waladogi. Sija kula nyama ya kawaida toka nifike huku. Na mbwa ni
Umekula supu tu ya kuku.
tena kuku wa kienyeji. Na huu umeona Mafinga? Ukiwa na mbwa, yani kama unamiliki dhahabu kama Geita. Ni adimu.
Mbwa dili hapa. Shangaa Dar es Salaam mnaweka kuwa walinzi.
Kama panya alivyokuadili Mtwara huko.
Mimi nikuache bwana.
Sasa nasema tungewazoa kuna Tandale kule kuna mambwa hayana kazi.
Ungekuja kuwamwagia tu.
Mbwa akilimwagia mchanga linapiga kelele hapa na Mbagala. Mbwa linaogopa.
Eti hapo ndo mlinzi. Kati kwa wenzetu ni kitoweo.
Mbwa linaogopa vibaya.
Mbwa hana faida.
Wakati hapa Mafinga watu wanakunywa supu.
Ah, ogopa matapeli Mafinga sio pakula nyama. Ukila umeisha.
Sawa, bwana, huyu ni KAY Mziwanda, tulikuwa tunapiga naye story hapa kwa uzuri kabisa, na hichi unachokiona hapa sasa hivi ni baada ya ufunguzi wa wiki ya Simba kuelekea kwenye kilele cha Simba Day siku ya tarehe 10. Bwana, hapa ndivyo jukwaa jinsi linavyoonekana, kwa sababu muonekano wa hili jukwaa inaonekana ni kwa namna gani shughuli hapa ilikuwa ni mzito kweli kweli. Hapa shughuli sisi tunachotakiwa kukifanya hapa ni kukusanya vilago vyetu na kurejea jijini Dar es Salaam, lakini tu nikwambie tu kwamba sasa pita Iringa na maeneo mengine mengine, huku tukirejea taratibu katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumemaliza shughuli ya Simba Wiki kuizindua hapa. Kinachofuatia sasa ni wanasimba kutoka mikoa mbalimbali kuweza tu kuiendeleza wiki hii, kwa sababu kutakuwa na matukio mengi, kutoa damu, kusaidia watu wasiojiweza na mambo mengine kadha wa kadha. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera ikuwa na director Moji.